Sio ya watu waliokuwa nalia Sayuni, kwa sababu Biblia inasema kwamba waagizie wanaolia Sayuni. Wakati huo Sayuni palikuwepo na upweke. Hebu sema upweke, kwa sababu Sayuni ndio pale ambapo walijenga hekalu. Sasa Nebukadneza akaja akanyakua kila kitu akaharibu, na watu wote wakaenda utumwani Babeli. Sasa pale Sayuni watu wakaanza kulia. Haleluya! Wakawa katika huzuni, wakawa katika machozi, kama leo tunavyolia mzee wetu. Na Bwana akasema, akamwambia Isaya, waandikie watu wa yao Sayuni kwamba badala ya taji ya majivu watapokea taji ya maua. Haleluya! Watu wa Ujiji, familia ya mzee Mabanzo akiwemo na mimi, tutapokea taji ya maua badala ya taji ya majivu. Hebu pigie Bwana Yesu makofi. Ilikuwaje? Wenzetu wa kale walikuwa wanajivika majivu au wanajipaka majivu ikiwa wako katika shida. Majivu ni huzuni, majivu ni ishara ya msiba. Kama hivi leo wakina Selemani na wengine wote wangejipaka nini? Majivu. Halo, halo.